Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia nawashukuru waandishi wa habari, mnafanya kazi iliyotukuka sana. Niliyeko mbele yenu naitwa Revlin Albert Mbugi, mimi ni mratibu wa CHASO mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Kilolo, lakini nimetia nia kugombea nafasi ya naibu katibu BAVICHA kwa upande wa bara. Nimetia nia mara baada ya mwenyekiti, mara baada ya katibu mkuu wa chama kutangaza tangazo la uchaguzi ndani ya chama, lakini nikachukua fomu na leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025 nimerejesha fomu yangu. Chama kikiniamini kikaniteua kugombea nafasi hii na wajumbe wakiniamini na kunipa kula na kuwa naibu katibu, basi naamini nitakwenda kuishi na kuisimamia kauli mbiu yangu ya ubunifu na ushirikishaji. Chama kilitengeneza baraza la vijana kwa malengo ya kuhakikisha kwamba baraza hili linasaidia chama katika kufikia malengo ambayo malengo hayo ni kuchukua dola. Hivyo basi, mimi nikiwa msaidizi wa katibu mkuu wa baraza la vijana nitahakikisha kwamba ninashirikiana na kamati tendaji ambayo inaundwa na wenye viti wa mikoa ambao ni watu wenye uweledi, watu wenye uwezo mkubwa. Tutahakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha kwamba kauli mbiu hii ya ubunifu na ushirikishaji inakwenda kuzaa matunda kama inavyotarajiwa. Hivyo basi nitahakikisha kwamba tunabuni mbinu mbalimbali ambazo zitahamasisha vijana kushiriki siasa, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inasema zaidi ya asilimia 67 ya Watanzania ni vijana. Hivyo basi nitahakikisha nyenzo hii ya ubunifu na ushirikishaji inaenda kutumika katika kusaidia kupushi ajenda mbalimbali za chama, ikiwepo ajenda muhimu kabisa ya katiba mpya, lakini pia ajenda hizo haziwezi kwenda pasipo na pesa. Hivyo ajenda hii ya kauli mbiu hii ya ubunifu itasaidia katika kubuni na kutafuta njia ambazo zitasaidia kupeleka mbele ajenda zetu na kupata pesa kwa ajili ya kusongesha ajenda za chama. Kwa kusema hivyo, nitahakikisha kwamba tunaenda kugusa maslahi ya vijana wa Tanzania, kwa sababu baraza hili litaenda kuwa sio baraza la vijana wa Chadema pekee, bali litaenda kuwa baraza la vijana wa Kitanzania kwa kugusa vitu mbalimbali ambavyo vinawakumba vijana, ajenda mbalimbali ambazo zinawakumba vijana wa Kitanzania kwa ujumla. Mfano, ajenda ya inaenda kugusa ajenda mbalimbali za vijana wa Kitanzania, mfano afya, elimu, michezo na ajira, ambapo ajenda hizo zimeguswa vilivyo kupitia sera ya vijana ya Chadema ya mwaka 2020. Hivyo nitajivika jukumu la kuwa mfuatiliaji kwenda kufuatilia kuhakikisha ajenda hizo zinatekelezeka kwa kusimamia sera ya vijana ya mwaka 2020 iliyotengenezwa na Chadema, ambayo imechimbua kiundani vitu ambavyo vinawagusa vijana kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, ninapenda kuwashukuru na tutasema mengi zaidi pale ambapo tutaaminiwa kwenye kampeni kugombea nafasi hii. Nashukuru.